MillardAyo.com na Ayo TV inakukutanisha na kijana kutokea Pemba ambaye anaamini yeye ni miongoni mwa wachache waliotoka kwenye eneo hilo na akaamua kutumia nafasi yake baada ya kupata mafanikio mjini kurudi nyumbani na kuwasaidia hata wasio ndugu zake, ili mradi tu kuona kwamba Wapemba wenzake wanafanikiwa. Salim ni miongoni mwa vijana ambao watastahili ama wanastahili kukumbukwa na Wapemba. Amejitoa kwa kiasi kikubwa kuwasaidia Wapemba kwenye ishu mbalimbali zikiwemo za shule. Sehemu kubwa ya kipato chake aliirudisha nyumbani, akawalipia wengine ada, amewanunulia kompyuta na vitu vingi ameifanyia jamii yake. Nia yake mpaka leo na bado ataendelea kupambana ni kuhakikisha anaiona Pemba imeondoka ilipokuwepo. Mazingira magumu aliyoyapitia wakati akisoma au akiishi Pemba yamekuwa yakimuumiza kichwa kila siku, na ndio maana ameamua kutumia nafasi kubwa na kipato chake. Asifanye starehe, asifanye vitu vingine vingi ambavyo angevifanya kama mtu binafsi, bali kuirudisha hiyo pesa iwasaidie Wapemba wenzake. Yeye sio mbunge na wala hana nia yoyote ya siasa. Ni moyo wake tu umeguswa kurudi nyumbani kuwasaidia Wapemba wenzake.
Kwanza naweza kusema ni kurudisha tu shukurani yangu kwa jamii, kwa sababu nami nilikuwa na changamoto kama zilizokuwa zikiwatokea na kuzifahamu zile changamoto ambazo wanazo wao ni kama zilikuwa zinanikumba. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nilisaidiwa ndio nilipoona haja ya kuweza kurudisha ile thanks. Of course mimi wakati naanza masomo yangu ya sekondari pale shule ya Junguni Gando Pemba, nilikuwa na wakati mgumu sana kwenye masuala ya hata uniform, ilikuwa nashindwa kuvaa uniform kama mwanafunzi wa standard ambavyo anatakikana kusoma kuvaa, lakini pia ilikuwa equipments kama masuala ya vitabu, tuition, ilikuwa sina uwezo wa kuweza kuafford hiyo situation. Kwa hiyo ikawa nasoma kwa tabu sana, nakaa katika familia za majirani, familia za rafiki zangu, tunajisomea kama camp, na mwishowe nikasaidiwa na mtu fulani tu ambaye alinisaidia kunichukua huko Dar es Salaam, na nikaanza stashahada yangu ya teknolojia ya habari na mawasiliano UCC, na ndio hatimaye kumalizia huko. Kwa hiyo nikaona bora na mimi kama nilivyosaidiwa niweze kusaidia na wale ambao wako kule sasa hivi.
Ilikuwa ni mara yako ya ngapi kuja Dar wakati unakuja kusaidia?
Mara yangu ya mwanzo, mara ya kwanza kabisa, ilikuwa mwaka 2008 ndipo nilipotoka Fidel Castro pale, kwa sababu matokeo yangu ya form 4 hayakuwa na uwezo mimi wa kuweza kujiendeleza na kidato cha 5 na 6.
Mara ya kwanza kabisa. Na ilikuwa mwaka gani?
Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na thirst kubwa ya kufaulu masomo yangu na nilikuwa na kama sijaamini na matokeo yalivyokuja, lakini kikubwa zaidi ni mwenzangu ambaye alikuwa niko naye close sana katika darasa letu, ambaye ndio alikuwa huyo tu alifaulu moja kwa moja kuingia kidato cha 5 na 6, na mimi nilikuwa na credit 2 na D kama 6 hivi kama sikosei, kama 6 D. Kwa hiyo nikaona bora nijiunge na pre form 5 na 6 pale Fidel Castro Chake Chake Pemba. Kwa hiyo nikasoma, nikashindwa kujinunulia mtihani wa form 4 ili kuweza kucompensate ile credit iliyobakia. Kwa hiyo nikaenda mpaka masomo ya form 6 najisomea tu wenyewe private pale. Mwisho wa siku, kuna siku nakumbuka nilikaa kwenye wakati nakula kwenye nyumba ya mama yake rafiki yangu hivi pale Chake Chake, ndo nikaja nikaona kuna matangazo yanapita ya chuo kikuu UCC pale Mlimani, ya kwamba ukiwa na kidato cha 4, ukiwa na cheti kizuri wanaweza wakakuchukua kuanzia ngazi ya certificate. Hapo hapo ndo nilipompigia simu yule mdhamini ambaye alinisaidia, ambaye sitapenda kumtaja kwa hapa, yuko hapa Dar es Salaam, na akanambia basi hakuna tatizo, wewe panda boti njoo. Nikafanya haraka haraka, nikaja nikaomba na matokeo yakawa mazuri, nikawa awarded pale chuoni, nikaanza masomo yangu.
Okay. Alikusaidia alikuwa ndugu yako?
Hapana, sio ndugu yangu, isipokuwa ni mtu ambaye tulifahamiana, nilikuwa katika mashindano ya Qur'ani Mombasa. Kwa hiyo wakati yeye anaenda Uganda, alipopita pale akaniona na akajua kama mimi ni Mpemba, akanipatia business card yake. Kwa hiyo ubrother umeanza pale.
Kwa hiyo nilipoona kwamba mambo yamekuwa magumu na tayari na intention ya kuja kusoma Dar es Salaam, ndio nilipoanza kumtafuta na akaitikia vizuri, akanisaidia, lakini pia na help kutoka nyumbani wakanisaidia kiasi kidogo, na yeye akanisaidia mpaka kufikia hapa leo. Of course 2012 ndipo nilipoanza kuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia mwingine, ingawa unajua kila uwezo wa kumsaidia mwingine ni kila mtu anavyojipangia mwenyewe. Unaweza ukasema sina uwezo wa kumsaidia mtu kwa sababu mimi sijajenga nyumba ya ghorofa. Mimi nilikuwa kidogo niko tofauti na mtazamo kama huo. Mimi nilipoona kwamba na uwezo wa kukaa sehemu hata kama ya kukodi, na uwezo wa kula milo mitatu na kingine kidogo kinabakia, ndipo nilipoamua kwamba sasa nianze kusaidia kule kwetu Pemba. Na kitu cha mwanzo nilianza kusaidia kupeleka kompyuta. Nilikuwa nanunua kompyuta 5 5 na zisupply katika mashule 10 10, mpaka nyingine zilikuwa ni refurbished computer, lakini zilikuwa ni kitu value kwa kipindi kile, kwa sababu kwanza kulikuwa na walimu wangu walikuja wakafanya master degree chuo kikuu Mlimani, wakati mimi niko diploma. Walipokuja nilikuwa nawaona, nilipowanunulia kompyuta aliponituma, mtu ana laptop anatafuta kubonyeza S aandike report, anaanza kudodosa, hajui wapi ataipata hiyo S kwenye keyboard. Kwa hiyo nikaona kumbe kuna haja ya kuweza kusaidia ile new generations kule kwa mashule, at least uweze kupata hata kama ni zile refurbished computer, at least waanze kukiona kwamba kile kitu ni cha kawaida, sio kitu kigeni hivyo, mpaka wakafikia kwamba wanakuja kufanya master degree chuo kikuu Mlimani, hata kucheza na keyboard mtu hawezi. Na ukiangalia mtu anayefanya master, report inaweza ikawa na a lot of bundles ya karatasi. Kwa hiyo nikaanza kusaidia kompyuta ili vijana waweze kupata skill ya ICT, na kwa kweli sasa hivi si kitu kigeni. Lakini pia ilikuwa napita madarasani kuweza kuwa motivate vijana kwamba someni, life is good. Na yani nilikuwa natumia njia tofauti tofauti kuweza kuwa motivate na kuweza kuahidi vitu vya thamani kwa yule ambaye ataweza kupasi. Nikiwa najua kwamba hata nikiahidi kwa milioni hawezi wakatoboa 10. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuafford hata kuweza kuwalipa hata kama akipasi wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba mpaka 10. Na sasa hivi naona trend inapanda, wanafikia mpaka wanafunzi 7 pengine katika intake kutoka form 4 kwenda form 5 6, kitu ambacho ilikuwa ni ndoto kwetu sisi. Unakuta shule ime accommodate wanafunzi 100 darasa la form 4, anapasi mwanafunzi mmoja au wote wanafeli, tunarudi mtaani. Kwa wale waliokuwa hawana thirst ya kuweza kuendelea na uwezo wa kuweza kuendelea kujiunga na masomo mengine, walikuwa wanabaki tu kuwa watu wa mtaani, wanabaki kuwa wavuvi, wapanda minazi, basi life is over for them. Kwa hiyo ndio nilipoona kwamba kumbe nina nafasi ya kuweza kulianza hili, lakini mwisho wa siku niweze kupata wengine, iwe mimi siongei tu, naongea kwa vitendo kwamba tayari nimeanza kuweza kuwasaidia. Shule ya sekondari ya Gando nilipeleka kompyuta 11, na nakumbuka Bopwe, kuna shule inaitwa Bopwe karibu na town, nilipeleka kompyuta 3, Kizimbani 5, na sehemu zingine printers pamoja na vitabu kama Ukunji, shule ya Mabatini. Lakini pia nakumbuka nilipeleka kompyuta Fundo. Ni sehemu ambayo unaweza kuvuka, kuna kama kijisiwa kidogo katikati ya bahari, lakini ilikuwa nasaidia katika ukanda au jimbo. Yes, nilikuja nika realize kitu ambacho nili realize ni kwamba kumbe nilipaswa kutrain vijana kwanza kuzi maintain computer kabla ya kupeleka computer. Kwa sababu unapeleka computer, ukirudi Dar es Salaam mtu anakuambia haiwaki, inaonyesha blue, kumbe tayari washachomeka flash, washapiga virus, computer imestuck, no one can troubleshoot it. Kwa hiyo ndipo nilipoanza sasa kuwatafuta wanafunzi waliomaliza form 4, walio na vyeti vya form 4, kuwaanzisha ngazi ya certificate. Na ukumbuke jimbo zima alikuwa hakuna hata mtu mmoja alio na fani ya ICT hata ya certificate. Nimeanzisha kuwasomesha vijana ngazi ya certificate kuanzia hapo kwenye masuala ya ICT, procurement, kwenye masuala ya tax administration. Mwenge hapo pia wapo vijana ambao wanapiga tax administration ya kodi. Kwenye masuala ya clearing and forwarding, Jimbo zima kila unayemuona ukimuuliza una degree, yes, ya nini? Ya ualimu. Hakuna mtu mwingine labda ambaye ana degree tofauti. Labda nakumbuka Marai kuna intake ya vijana ametoka kidogo, kuna vijana ambao wamesomea sheria Tunguu pamoja na community development. Ukiwahesabu pengine wanaweza kuwa watatu au wanne.
Kaka yetu Salum Musa aliona kuwa Gando inahitaji wasomi, na wasomi ni sisi vijana ambao tumekaa mitaani, ambao hatuna uendelezaji, hakuna mtu ambaye anatusponsor. Kwa hiyo yeye kutokana na jitihada yake na kupenda kwake kwa maendeleo ya Gando, ndipo akaamua kuambia walimu kuwa ipo haja ya kuweza kuwa encourage wanafunzi wetu kwa ajili waweze kusoma zaidi, na wale ambao wamefeli wakawa yani kweli wana uwezo wa kuendelea, lakini kuna matatizo fulani yametokea, kwa hiyo wanapaswa waweze kusaidiwa. Ndipo hapo mara ya kwanza, na bahati nzuri ilikuwa sisi ni benchi ya pili kwa ajili ya kupita madarasani moja kwa moja kutoa zawadi kwa wale ambao wamefaulu tare na wale ambao wako na credit za juu kama sisi, kwa hiyo kutuchukua kwa ajili ya kutupeleka vyuoni. Na kwa bahati nzuri ni jitihada ya hali ya juu, kwa sababu ni miaka mingi sana kwa Gando na tunalilia sana juu ya swala la elimu. Wako ambao wengi wanahitaji kusoma kama mimi. Laiti kuwa si Salum Musa, basi mimi ningelikuwa niko mitaani, pengine napanda minazi na kulima tu, hali ya kuwa ninacho kipaji cha kusoma na kila mmoja anajua jua hilo.
Hiyo ni Salum mmoja tu, hawatokee na Salum mwingine zaidi ya huyu tayari, ili waweze kusaidia wanafunzi, kusaidia wale vijana ambao wapo katika jamii, ili tuweze kupata jamii iliyo na wasomi, kwa sababu wakiendelea kubaki kule, jamii itaongeza walevi wengi, watoto ambao kuwa watajishughulisha katika shughuli ambazo kuwa sio rasmi, wanawake pengine watabaki nyumbani, wengine wakimaliza skuli wadogo wataolewa, kusababisha kuongezeka kwa ndoa za utotoni nyingi. Kwa hiyo ili kuepuka yale, watu wote, natoa ushauri wangu kwa wale wote ambao wana uwezo wa kuweza kuwasaidia vijana, basi watoke huko waliko, wasikalie pesa zao, wasikalie uwezo wao tayari, watumie uwezo wao kwenda katika vijiji na kuweza kuwatafuta wale vijana ambao wana uwezo wa kujiendeleza kielimu, lakini wanashindwa kwa hali moja ama nyingine kuweza kupata ile elimu, ili tuweze kujenga jamii iliyo bora, jamii iliyo na wasomi imara.
Wazazi wangu kwa kweli uwezo wa kunisomesha mie haupo. Kwa hiyo natoa wito kwa wale wote wenye uwezo wa kusaidia waweze kusaidia wanafunzi wote ambao hawakuwa na uwezo wazazi wao wa kuwasomesha kama mimi, ili waweze kusaidia elimu kutanuka kwa ujumla na waweze kupunguza watu wenye ukosefu wa elimu.
Mimi baada ya kunichagua Salum kuwa na mimi miongoni mwao wa watu ambao kuwa wa kunisomesha, nikajisikia faraja sana katika moyo wangu, kasema ile ndoto yangu ambayo kwa nimeiweka sasa tayari inaanza kutimia.
Mimi Salum namfahamu toka udogo wake, kwa sababu ni kijana aliyozaliwa hapa hapa, amesomea skuli hii ya Gando, amekulia na wenzake hapa, na baada ya kusoma akafika huko alikofika, karudi tena katika shehia hii kusaidia vijana wenzake ambao kuwa wako mashuleni kwa sasa.
Salum kwanza ni mwanafunzi wangu ambaye nimemsomesha katika shule hii hii ninayofundisha, na kwa kweli alikuwa ni mtu mwenye jitihada na bidii ya kutosha, na jitihada yake na bidii yake kwa kiwango imemsaidia mpaka kufikia leo hii tukawa pamoja, na kwa kweli amekuwa akitusukuma sana katika shughuli nyingi katika shule yetu hii.
Unajua mazingira ya vijijini huku kuna factors nyingi zinazokwamisha. Wakati mwingine jamii yenyewe haina mwamko, inabidi walimu wapate shida sana kuweza kuwaelimisha wanafunzi, lakini msaada wake ni mkubwa sana na umetusaidia sana kuwaamsha wanafunzi. Kwa mfano mwaka jana aliwaahidi wanafunzi yupo atapata division 1 au 2 atawapa zawadi. Hiyo iliwasaidia wanafunzi kuweza kujiimarisha zaidi na kuweza kusoma sana ili kupata hiyo nafasi na hatimaye kuweza kupata zawadi.
Mimi jina langu naitwa Maka Ahmad Nasoro, mzaliwa wa kijiji hichi cha Gando. Elimu ndio kiekezo kikubwa kwa mtoto hata kuliko pesa, sababu elimu itamsaidia katika maisha yake yote ya baadaye.
Ila tu pia natoa wito kwa wale wenye uwezo wote waweze kumuunga nguvu huyu kijana anayesaidia hapa, kwa sababu ana moyo wa kusaidia, lakini pengine nguvu zake ni ndogo. Sasa wenye uwezo wote wamuunge mkono ili watusaidie. Kama wanavyotambua familia zetu ni za kimaskini, jamii yetu ni maskini, tunataka maendeleo ya elimu, lakini zile nyenzo zinakuwa ni hafifu kidogo. Kwa hivyo tunaomba wampe nguvu Sheikh Salum huyu ili na yeye apate uwezo wa kusaidia.